Na ndio nikasema mambo ni mangapi? Nilisema mambo ni matatu. Nilisema. Si ndio? Na wale wakora wote sasa, wale wajuaji walikuwa hapo, sasa wameingia kwa laini namna hii. Hapa Mumias mahali ilikuwa miwa hailipwi, sasa miwa inalipwa kwa majira. Wafanyikazi wa Mumias hamujasikia ya kwamba hawajalipwa, wanalipwa ikifika tarehe 25, 27 wanalipwa. Nilikuja hapa kupatiana bonus na hiyo ilikuwa kidogo. Mimi narudi hapa Disemba hapo Mumias kupatiana bonus mara mbili ile tulipatiana Januari mwaka huu. Hiyo maneno nimepeleka Nzoia, kulikuwa na wajeuri sana kule. Nimepeleka hiyo maneno Muhoroni, nimepeleka hiyo maneno Chemelil, mpaka imefika Suni. Hiyo mahali yote tumewafukuza wakora, tumewaondoa matapeli, na nimesema ya kwamba ile leasing program iko pale. Number 1, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus. Mimi nitaenda Chemelil, mimi nitaenda Muhoroni, mimi nitaenda Soni. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kilimo ya miwa haileti umaskini, inaleta utajiri katika sehemu hii. Kwa yale mambo machache tumefanya just by reorganizing in the last 2 years, tumemalizia hapa kupanga panga tu maneno hapa Mumias na watu kujua ya kwamba hakuna mchezo. Mapato ya kilimo ya miwa imetoka bilioni 50, mwaka huu tumepata mapato ya bilioni 90. My program ni kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunapata kutoka miwa iwe sawasawa na ile pesa tunapata kutoka chai. Saa hizi tunapata kutoka chai bilioni 215. Hapa kwa miwa tulikuwa 50 billion. Sasa tumefika 90. My program is to make sure in the next 2 to 3 years we will be getting as much from tea as we are getting from sugarcane. Ili tuondoe umaskini, kwa sababu kama kilimo haileti pesa kwa mfuko ya mkulima, inaleta umaskini. Tumeelewana jameni? So vile vile nimemweleza Waziri Oparanya, mbali na hii maneno ya miwa, pia tuko na kilimo ya kahawa ambayo tayari nimeirekebisha. Wakulima wa kahawa walikuwa wanapata shilingi 60 kwa kilo moja. Mwaka huu wamepata 130, 140, 150 kwa kilo moja. Ni mnanielewa? Uliza wale watu wa kahawa. Na ndio nimesema mbali na nyinyi kuwa wakulima wa mahindi, hiyo ni ya tumbo, tuwe na kilimo ya miwa ya kuweka mfuko pesa, na tuongeze ya kahawa ya kuweka mfuko pesa. Nyinyi watu wa Kakamega mko tayari? Na mimi nishapatiana pesa milioni 500 kwa Waziri Oparanya anunue seedlings ndio tupatie wakulima hasa wa sehemu hii ya Western, kwa sababu ilichelewa siku nyingi, na ndio mambo ya uchumi sehemu hii bado iko chini because we do not have enough cash crops ambayo wakulima watatumia kuinua uchumi wao. That is my commitment. Na hiyo kazi inaendelea. Na vile niliambia watu wa Mumias lazima turekebishe this whole sector. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Mliniambia nirekebishe kilimo. Ama hamkuniambia? Mnaona ile kazi imefanyika kwa kilimo? Na bado wale tuko na wajuaji wadogo pale wako na kisirani kidogo, lakini watakutana na mimi. Jambo la pili, mlinieleza, mliniambia elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake.
Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university. Ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number one, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Mzazi alipe tu 10%. Mtoto kama wangu na huyu nabii, sisi tutapatiwa scholarship ya 40% kwa sababu sisi tuko na pesa kidogo na mshahara, si ndio? Mama mboga tumlipie 90%, huyu na bwera apate 40%. Ama mnataka tuendelee namna gani? Si namna hiyo? So that tuweke usawa, kila mtoto wa Mkenya apate nafasi ya kusoma. Vile vile tumerekebisha maneno katika university. Sasa ile university ilikuwa na matatizo, tumerekebisha. So mliniambia nirekebishe mambo ya kilimo na ndio nimefanya. Na ilikuwa sio kazi rahisi. Si mlisikia iko makelele mingi? Kwa sababu unajua kurekebisha kitu iko na watu wamezoea maneno hapo katikati, lazima upite na hawa kidogo ndio mambo iende sawa sawa. Ama ni aje jameni? Vile vile mliniambia ya kwamba tunataka pia tupange mambo ya afya. Na niliwaeleza ya kwamba wananchi wengi bado wanaingia kwa umaskini kwa sababu ya kulipa gharama ya hospitali. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500,000, milioni 2, anauza mbuzi, anauza kuku, anauza shamba ili kulipa bili ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nikasema lazima tuwe na mfumo mpya ambayo itawasawazisha yule wa chini na yule wa juu wawe sawa, tuweze sisi wote kwenda hospitali tupate matibabu na kila mtu aende nyumbani bila ya kuuza ng'ombe yake ama kuuza kuku yake ama kuuza mbuzi yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Na ndio sababu tumetengeneza hii